Bwana, tumefika hapa eneo la Masai Market jijini Arusha ambapo imetokea ajali ya bodaboda pamoja na bajaji. Sasa Mega FM tupo na mashuhuda wa tukio hili moja kwa moja namna ambavyo lilivyokuwa. Tupo na mzee hapa. Habari yako mzee?
Ah, salama kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nanyaro.
Bwana, tuambie tukio lilikuwaje na kwa upande wako utatoa ushauri gani?
Tukio lilivyokuwa ni kwamba pikipiki iliyotokea upande wa juu TANESCO inashuka fire na bajaji inapanda. Sasa kulikuwepo na gari ya TANESCO ambayo ilikuwa ni emergency, ilikuwa inaingia, ikaingia vizuri, lakini yule bwana wa pikipiki akahama barabara, akaja kumgonga mtu wa bajaji.
Kwa hiyo mwenye kosa ni mtu wa pikipiki.
Ni wa pikipiki kwa kweli, boda boda.
Bwana,
Na alikuwa na spidi zaidi, ile spidi ndio imechangia yeye kuumia na pikipiki yake kukatika.
Ushauri wako ni upi sasa kwa watumiaji wa vyombo vya moto hususan bajaji pamoja na pikipiki?
Kwa kweli ni kwamba watu wa pikipiki sana sana, sio watu wa bajaji. Watu wa pikipiki siku zote wanakuwa na haraka na spidi ya kukimbia wao siku zote. Hata ukikuta gari imesimama nyuma, labda pengine imempisha mtu au imepisha gari nyingine, yeye ana haraka, yeye anapita, apite kushoto, apite kulia, mradi nafasi iwepo. Kwa hiyo ni kama watu vile ambao hawajapata mafunzo sahihi, na serikali bado imefumbia macho swala hili, kwa sababu tayari tunaona watu wanazidi kuumia na watu katika miguu wanazidi kuwa walemavu, na serikali imefumbia macho, kwa sababu kama watu kama hao ingekuta wanakamatwa kama watu wa magari, ina maana sheria zingeweza kuzingatiwa. Lakini sasa ni ajabu, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye hata kama ana leseni wa pikipiki ambao tunawaheshimu kwamba amepata leseni yake kihalali. Maana hata hivi ni dereva gani anafundishwaga siku moja alafu anapewa leseni? Hata serikali, hata polisi wanafanya makosa, tuseme ukweli, hata wanafanya makosa, wanaingia mahali wanawaita, wanafanya utaratibu, labda leo wanafunza, wanapewa maleseni. Leseni atasoma lini? Siku moja aende naye aje na cheti kama watu wa nini, kama watu wa magari, aje na cheti chake ajari atestiwe, kwa sababu akiwa na discipline ya chombo anachokiendesha kwamba ni hatari kwa maisha yake, basi naye atakuwa vizuri. Sisi madereva wa magari siku zote tunaendesha magari, unajua kabisa ukiendesha spidi hii ni hatari pia kwa nini? Kwa maisha yako. Saa yote chombo cha moto kinaweza kuondoa maisha yako sekunde. Kwa hiyo na watu kama hao inatakiwa pia wapate mafunzo mazuri kama haya.
Bwana, ni shuhuda huyo, lakini kwa namna ambavyo umeshuhudia ajali, labda ni mtu ni bajaji kaumia sana au ni toyo?
Mtu wa toyo ameumia kabisa na Amekimbizwa hospitalini.
Ipo hospitali.
Ameumia, ni kama vile amevunjika mguu hapo hapo, na pikipiki yake imekatika moja kwa moja, ina maana imeharibika kabisa.
Ajali kama hizi mbona zinakuwa nyingi sana kwa toyo. Wawe makini sana watu wa toyo.
Nani mmojawapo wa mtumiaji au mwendesha toyo?
Mimi sio mwendesha toyo. Ni mtu wa kawaida tu.
Kwa watu wawe makini.
Wawe makini watu wa toyo.
Bwana, pikipiki imeharibika sana pale, labda kwa upande wako na kingine ambacho utakitoa kwa waendesha magari lakini pia bajaji pamoja na toyo.
Inatakiwa hata watu wa magari pia wawe makini, kwa sababu wote wanaendesha vyombo vya moto.
Bwana, sawa, wawe makini, wawe makini kwa uzuri kabisa, kwa sababu wote wanatumia vyombo vya moto, lakini pia kuja mwendesha toyo yako.
Hata mimi sio mwendesha toyo, niko tu maeneo haya, lakini mimi sina ushauri zaidi kwa sababu ndugu yangu ameshatoa ushauri, ila tu kwamba waendesha pikipiki wawe makini sana,
Wawe makini sana. Bwana, sawa, ni maeneo ya Masai Market hapa jijini Arusha ambapo ajali imetokea baina ya, nazungumzia kwamba bajaji pamoja na toyo, ambapo kwa mujibu wa mashuhuda na kwa kauli za mashuhuda ni kwamba mwendesha toyo ule alikuwa anahusika katika kuendesha toyo, bwana amepelekwa hospitali moja kwa moja na amevunjika mguu, lakini bajaji haikuumia sana. Bwana, hii hapa ni Mega FM, tutamtafuta pia kamanda wa jeshi la polisi Justin Masejo kuweza.